Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kama tunavyofahamu leo ni weekend.
Yep. Yani weekend lazima
Na Zari hanaga dogo siku za weekend.
Yani tushamzoea sasa hivi kwamba yani weekend asipofanya tukio tutaanza kuwaza anaumwa Zari, labda kaenda wapi, mbona leo hajafanya tukio hili? Ameshazoea mtu wa bata, mtu wa burudani. Juzi weekend ile iliyopita ndo alikuwa mbuga ya wanyama eh?
Yeah.
Mbuga na watoto wake nini.
Alikuwa na bata kule kidogo watoto wake nini wakula bata.
Kwa hata kama sipoenda jana tukamwona yupo saluni, tukaanza kusema kwamba huyu kama yupo leo saluni anasuka, kesho labda kutakuwa na sehemu anaenda.
Ni kweli bwana.
Tukaanza kugesi kutakuwa kesho anaenda, kuna sehemu anaenda kesho.
Ila nikwambie kitu. Sisi ni moja kati ya watu ambao tunaotea sana watu.
Sana kwamba huyu leo kesho anaenda sehemu fulani na kesho inakuja kuwa hivyo kweli, kwa sababu unakuwa tumeshajua maisha yao. Yaani japo hata tuishi naye Zari, lakini tumeshamfahamu Zari. Tukimwona hivi anaimba imba ka wimbo, tunajua wimbo
Huyu anasumbuliwa na stress huyu.
huyu hapa tayari msongo wa mawazo, mapenzi yanamsumbua sana, yanataka kumpeleka puta.
Ateseka na mapenzi huyu.
Ndio hivyo, lakini ndio hivyo jana baada ya kuwa ameonekana vile, leo akawa kweli ameonekana anakula burudani
Kuna sehemu alikuwa anaenda bwana. Unajua Zari ni mtu fulani wa bata. Zari ni mtu fulani ambaye muda wake mwingi anatumia kufanya kazi na akipata time ya kurelax kule ana relax. Unajua unaposema neno weekend, this is weekend, maanake mtu atakiwa weekend kweli kweli yani.
ipasavyo. Tumie weekend kweli.
Weekend.
Mwisho wa wiki.
Mwisho wa wiki maanake sasa inabidi ni siku fulani ya mapumziko.
Kabisa.
Naanzia Ijumaa. Kama ni kwenda kuswali naenda kaswali.
Ijumaa.
Kama ni Jumamosi naenda kusali naenda kasali.
Sali.
Kama ni Jumapili naenda kasali naenda kasali.
Kweli.
Au sio? Kwa maana yake kama ukienda Jumapili, Jumamosi na Ijumaa, tumia kula burudani.
Kabisa. Unapumzika na wewe. Kwa hiyo
Unapumzika, familia yako unaichukua unaipeleka sehemu fulani. Yaani sio ndio kila siku tunasema kwamba hivi. Unahisi labda ukienda labda ukatoa 100,000 ukawatembeza watoto wako kwenye mbuga za wanyama, walibifu wa pesa. Hiyo pesa ni bora tukanunue udaga, tukanunue mahindi, tukanunue viazi vije vikae ndani kuliko kwenda. Hapana.
Lakini sometimes na nafasi ya pesa.
Ile ni afya, ile ni afya.
Nafasi ya pesa ndugu yangu, wakati mwingine inaweza kuwa changamoto.
Lakini ile ni afya.
Ni afya pia, lakini sasa unajikuta labda kipato chako hakiruhusu kuwa na kufanya kile kitu.
Kopa.
Hapana, huwezi ukakopa kwenda kuangalia ukala bata afu mwisho wa siku ukafungwa. Unajua deni linafunga eh? Sasa unaweza ukakopa pesa afu ukapelekwa mahakamani huko kwamba namdai hela kadhaa. Na siku hizi mtu aweza akakopesha hela bila riba, japokuwa Mungu anakataza riba.
Ya, lakini hapa tunazungumzia seriously, tunazungumzia watu ambao kidogo kama una nafasi, hata kama una nafasi kubwa kivile, lakini hako kidogo ambacho unacho tumia kidogo kuenjoy basi.
Wana nafasi zao za pesa. Nenda sehemu mazingira ambayo ni kama vile mimi ama mazingira yananifaa mimi kwa kipato changu nilicho nacho. Usilazimishe kwenda kufanya kitu kikubwa sehemu ya watu wakubwa. Kiingilio tu kwanza kuingia mle, unatakiwa ulipe hela pale mlangoni, labda hata shilingi 20,000 kuingia tu, hujaanza matumizi. Sasa zile ni za watu ambao kidogo wana nafasi ya pesa. Yaani hujaanza matumizi, unaingia pale getini unaacha 20,000. Yaani hapo hujaingia, hujaanza matumizi. Unaagiza soda, soda ushazoea mtaani shilingi 500, 400, 500, 600.
Mle 3,000, 5,000.
Unajua soda 5,000. Sasa unasema soda hii mirinda kabisa huko nanywaga shilingi 500.
Basi mimi ngoja nikachukua hapo nje.
Bana huko huko hauruhusiwi.
Uruhusiwi kuingia na kitu humu ndani
Siasa hapo unajikuta nenda kwenye mazingira ambayo ni level yako.
yako.
Weekend inawezekana tu hata kukaa tu mlimani kama unaota tu jua mpaka jua likaza.
Kama nyoka.
Kama nyoka, kama mjusi unasikilizia tu mpaka muda unaisha, sema unabadilisha mazingira kwa sababu ni weekend, imefanya kazi wiki nzima, kwa hiyo siku 7 zile siku 6 nimefanya, siku 5, sijui ni siku 5 nimefanya kazi siku 5, kwa hiyo hizi weekend kidogo nipumzike, nitakapo kwanza Jumatatu akili imekaa sawa.
Unakula upepo kule. Sawa.
Kwa hiyo na mimi ndio hivyo unafanya hivyo, lakini ni nafasi ya pesa, kwa sababu unaweza tukaanza kusema hivyo watu kwanza mkajikuta wengine mnaanza kukopa na madeni na wewe anze na mimi, Sisi tupo huku mbali, tupo huku mbali, utakapoanza kupelekwa mahakamani.
Together anasema tuwe tunaenda kwa nani? Tunasema kama una pesa unatakiwa uende wapi? Mlimani.
Kama una pesa nenda hata tembea tu, hata wasalimia, nunua hata sabuni za shilingi 5,000, wasalimie, nenda ukatembea tu hata watoto ambao hawajiwezi, unawapa hizo hapa sabuni nini, mtafua. Siku inapita hivyo, umebadilisha mawazo, umejenga kitu fulani kwenye akili yako kabisa.
Umeongeza kitu fulani kwenye akili yako kweli.
Kwa Zari bwana leo ameonekana akiwa kwa hapa ni kwa rafiki yake.
Kwa siku rafiki yake huko si?
Alikuwa ameenda kusherehekea, alikuwa anasherehekea party yake ya kuzaliwa huyu rafiki yake.
Rafiki yake, okay.
Ya, ameweza kumpost pale na kumtakia heri ya kuzaliwa na nini. So anasema kwamba sometimes pia unaweza kukutana na watu kwenye maisha ni part ya familia yako.
Maisha yako. Kweli.
Unaweza kukutana na hicho kitu?
Kweli, mara nyingi sana.
Umekutana tu na mtu from nowhere alafu akaja kuwa part ya familia yako.
Kulingana na mtu alivyo, mnashare vitu gani, anakuambia vitu gani, anasema da, huyu mtu ni hatari sana, ni zaidi ya rafiki. Unajua wanasema kwamba rafiki ni zaidi ya ndugu. Watu ni zaidi ya ndugu.
Rafiki? Okay.
Kwa hiyo rafiki anaweza kawa zaidi ya ndugu akakuthamini kuliko hata ndugu yako. Ndugu yako unakuta huyu hapa labda ni mtoto wa shangazi, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa nani, anakuchukulia poa sana, lakini rafiki yako umepata shida unaweza kumcheki kumwambia, aisee mwanangu nimekwama sehemu 1 2 3, kwa hiyo Mungu nisaidiaje mwanangu nimefeli. Akamwambia basi usijali, anakuletea, anakupa kipunga, inakusukuma siku zako, mambo yanakuwa burudani. Kwa hiyo sometimes marafiki tunatakiwa tuwashikie, tuwaheshimu kwa sababu kila mtu ana mchango wake katika maisha.
Kweli kabisa. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye alikuwa amekutana na Zari katika maisha yake kama marafiki na nini, lakini sasa hivi imekuwa ni part ya familia. Kwa hiyo ameenda kula ana enjoy. Huyu mdada kibongebonge huyu aga namuonaga sana na Zari bwana.
Mara nyingi sana.
Inaonekana ni kampani yake kubwa. Marafiki ambao wanapendana.
Mara nyingi sana wapo wote, mara nyingi sana of course. Wanapendana, ni rafiki yake.
Au sio?
Mara nyingi wanakuwepo wanapiga picha wote tunawaona nini. Kwa ndo maisha yalivyo, anashare na marafiki zake. Kesho weekend na Jumapili atajua anafanyaje, Jumatatu anarudi kazini, mzigoni tunasema. Jumatatu mzigoni.
Bwana, hebu enjoy hapo na video ambazo mwanadada Zari kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Enjoy hapo mwanzo mpaka mwisho bwana. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.